Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, bado utani unaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Utakumbuka siku ya jana Chasambi ndiye alikuwa na trend kupitia mitandao ya kijamii, hasa mara baada ya mtanange kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Fountain Gate kuweza kutamatika na kushuhudia sare ya bao 1-1 kutokea kule mkoani Manyara na kuifanya klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba kushindwa kuwashusha Young Africans kileleni kwa tofauti ya alama moja, ambapo mpaka sasa hivi ubao wa matangazo unasomeka Young Africans wapo kileleni kwa jumla ya alama 45, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa nafasi ya pili kwa jumla ya pointi 44, ambapo siku ya jana kama wekundu wa Msimbazi Simba wangeshinda mtanange ule pale, wao ndio wangekuwa kileleni na Young Africans wangekuwa nafasi ya pili. Utakumbuka kuhusiana na goli la kujifunga la Ladack Chasambi, ambapo aliweza kusababisha wekundu wa Msimbazi Simba kusare dhidi ya Fountain Gate kupitia mtanange huo hapo, moja ya goli ambalo limezua kizaazaa kupitia mitandao ya kijamii. Tumeona mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, wanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba wakitoa ya moyoni kuhusiana na goli lile pale, huku wengi wakirejea nyuma kutokana na ile exclusive interview ambayo Ladack Chasambi aliwahi kuifanya na kuzungumza kwamba katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hakuna mchezaji ambaye anamvutia na kuiga mienendo yake, huku akimtaja mchezaji Young Africans Maxi Nzengeli kwamba ndiye mchezaji ambaye anamvutia kutokana na kipaji chake na anawishi siku moja kuwa kama Maxi. Moja ya interview ambayo imekuwa ni sumu kwa Ladack Chasambi, na ukizingatia na jinsi ambavyo siku ya jana ameweza kuwaponza wekundu wa Msimbazi Simba, huku wengi wakimpa jina la msaliti kutokana na jinsi ambavyo goli lile pale aliweza kulifunga bonge moja la shuti, ambapo wengi wakiamini kwamba ni usaliti pekee ambao ndiyo umefanyika. Sasa leo kama umepita kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Haji Sunday Manara, kuna posti ameiweka pale. Ni posti ambayo ameshikilia jezi ya Young Africans, lakini jezi ile pale imeprintiwa jina la Chasambi Bugatti. Sasa anakwenda kusomea ujumbe ambao Haji Sunday Manara ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ila mimi nina ufala wangu fulani very amazing. Nimeenda kununua jezi mpya kusudi ili tukirane tu huku mitandaoni. Na hizi ndio raha na karaha ya football yetu ambayo kwa kiasi kikubwa inanogeshwa na utani wa jadi kama huu. Wageni ambao hawajui faida zake tuendelee kuwaelimisha hadi waje kuelewa hiki tunachokifanya kina faida gani hata kwa jamii yetu. Okay, Chasambi wa Bugatti, na kuletea wapi jezi yako kali ya wananchi? Mitano tena kwa Chasambi na NB. Haya wanayanga, njoeni maduka yetu ya GSM mnunue jezi ukitaka ya Sheikh Chasambi, tuna printi pia. Bana, utaona ni jinsi gani ambavyo utani unaendelea kuwa wa moto kupitia mitandao ya kijamii. Ladack Chasambi, Chasambi wa Bugatti. Haji Sunday Manara amenunua jezi mpya Young Africans na kuprinti jina la Ladack Chasambi. Bana, endelea kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata zile update kali kuhusiana na zile taarifa ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii. Siku ya jana hadi leo kupitia mitandao ya kijamii, anaye trend ni Ladack Chasambi, na utaona wengi wametoa maoni yao kuhusiana na lile goli ambalo ameweza kujifunga. Kuna ambao wanaamini kwamba sio makosa ya Chasambi, maybe inawezekana ni makosa ya goalkeeper ambaye amepigiwa mpira kutoka mbali kabisa na Ladack Chasambi, lakini ameshindwa kupangua kutoa nje. So kuna watu ambao wanamlaumu kipa, lakini kuna ambao wanamlaumu Ladack Chasambi. Ilikuwaje sehemu ambayo alikuwa free kabisa na mpira, alikuwepo anao uwezo wa kufanya lolote ama hata kutoa nje kuliko kurejesha kwa golikipa. Na ni aina ya magoli ambayo klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wakifungwa. Utakumbuka Che Malone Fondoh, beki kisiki wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, amekuwa na makosa kama haya hapa ya kurejesha mipira nyuma na kuigharimu timu. Kwa Hili la Chasambi ni moja ya jambo ambalo linaendelea kuzungumzwa na limekuwa kubwa kutokana na exclusive interview ambayo alishawahi kuifanya. Inawezekana ni moja kati ya exclusive ambayo inaendelea kumhukumu kutokana na jinsi ambavyo jamaa aliweza kujibu. Endelea kufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na kusogezea zile update kali kuhusiana na zile taarifa ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii.